Hello, mambo vipi guys? Leo nataka tujifunze na tuone ni jinsi gani Python programming language inavyokuwa. Yani in short, katika hii video nataka tueleweshane kuhusu hii language, niwafundishe kuhusu hii language ni vipi au unaweza ukaisoma na ukaielewa ili iweze kukusaidia katika issue mbalimbali. So hii Python ni language ambayo ni moja ya language ambazo zinatumika sana katika miaka ya hivi karibuni, na inatumika sana kwa sababu ya faida zake mbalimbali. Kwa mfano, unaweza ukafanya automation kupitia hii language, unaweza ukafanya hacking na vitu vingine kama hivyo. So ni language ambayo inatambulika na inatumika sana katika issue mbalimbali. So katika hii tutorial nataka tuelekezane au niwafundishe jinsi ya kutumia hii language na kuielewa ili iweze kukusaidia wewe kuitumia katika issue mbalimbali ambazo utakuwa unazitaka au utazitarget ambazo zinahusiana na issue za computing. Okay? So what is Python? Python ni language kama nilivyosema awali, ni language ambayo inatumika sasa katika kutengeneza application ambazo zinatumika on the backend. Okay? So inatumika sasa kutengeneza application zinazotumika kwenye backend. Backend maana yake ni zile logic ambazo zimewekwa ili ziwezeshe kitu fulani kitokee. Kwa mfano, unapobonyeza button labda kwenye website ndi sasa zile logic au ule mchakato unaotokea ule ndio unaitwa backend, yani behind the scene. Kwa hiyo hii ni language ambayo kazi yake inakaa upande wa backend, kazi yake ni ku execute au ku process vitu on the backend. Sawa. Sasa katika hii tutorial nataka niwafundishe sasa jinsi ya kuielewa na kuitumia hii language, okay? So hii language ni sawa sawa na language zingine. Language by default zinakuwa zinafanana. Endapo umesoma labda Java, umesoma labda na PHP tuseme, ni language ambazo zinafanana in logics in the katika hata uandikaji wake zinafanana, logic zinafanana fanana na vitu vilivyopo kwenye language hii basi na language hii vina yani uwaga vinakuwepogi, umeshaelewa? Sasa hii video tutasoma vizuri na tutaijua hii language kwa undani zaidi na jinsi gani ya kuitumia. So hii video ni ya kukupa we msingi wa kuijua Python programming language, okay? Sasa hizi language zingine zilivyo, issue ya kwanza ni kufahamu vitu vinaitwa ambavyo huwa wanaviita variable. So hii video tutaijua kwanza variable ni nini na variable kwa language hii zinaandikwa vipi na zinafanyaje fanyaje. Vile vile tutajifunza conditional statement. Variable, conditional statement. Hapa unazungumzia if statement, unazungumzia if, unazungumzia sasa ni statement ya if, okay? Vile vile tutajifunza kuhusu data types. Hapa tutaona data types mbalimbali kama integer, tutaona string, tutaona list na zinginezo, sawa. Vile vile tutazungumzia issue za input katika tutorial hii. Vile vile tutasoma kuhusu decisions. Vile vile tutadili na functions and modules. Vile vile tutajifunza kuhusu object Programming. Okay, so na vitu vingine vingine hivi nimevimention tu in summary, ila tutajifunza vitu vingi. Hii tutorial itakugea mwendelezo au msingi wa wewe kujua kuhusu Python programming language. Sasa kwa mantiki hii, mimi hapa natumia editor ya Visual Studio Code. Unaweza ukachagua editor yoyote unaotaka wewe, ila for me Visual Studio Code ni nzuri. Vile vile natumia Linux operating system. Endapo unatumia maybe Windows, Mac OS, na hisi kuna issue inabidi uset na vitu vingine kama hivyo ili twende sawa, umeshaelewa eh? Ila in short mimi natumia Linux na nitatumia hii kufundishia na kuelewesha mambo mbalimbali. So mimi naona tuanze na variable. Okay? Hii ni Visual Studio Code jamani, ambayo nahisi watu wengi mnaifahamu. Tuanze na variable. Variable ni variable ni kitu ambacho kina hold data moja. Sijui umeshanielewa. Variable ni kitu ambacho kinabeba data moja. Umeshaelewa eh? Kwa variable ni kitu fulani kinachobeba data moja. Narudia. Mfano wa variable huwaga labda tunaweza tukaandika a is equal to 10. Maana yake hii a inabeba 10. So hii a inaenda kuhifadhiwa kwenye memory ya kompyuta au ya simu au popote, whatever the case. Na mtu aki access EA basi atapata value ambayo ni sawa sawa na 10. So EA ni container ambayo inabeba value fulani. Umeshanielewa eh? So variable ni kitu ambacho kinabeba kitu fulani. Okay, sasa katika language yetu hii kuna data type za aina nyingi. Data type maana yake ni aina ya data. Kuna data za integer, kuna list, string, kuna dictionary, vile vile kuna na hizi ni basic, lakini kuna tuple pia and so on. Sasa naomba tuziangalie hizi data type maana yake nini kabla hatujajifunza kuhusu variable. Integer ni data type ambayo ni sawasawa na namba. Kwa mfano namba 1, 2, 20.5. Umeshaelewa, zote hizi ni integer kwa sababu zinahusiana na namba. Hii list maana yake ni kitu ambacho kinakumbatia au kinabeba data nyingi, labda ni namba, labda ni maneno. Cha muhimu chenyewe kinabeba data nyingi, na ndio maana kinakuwa na mabano haya. Umeshaelewa? Kwa maana yake humu ndani unabeba data nyingi. Hii integer kama unavyoona hapa inabeba data moja moja, umeona eh? Kwa integer ni namba, umeshaelewa? Ni namba. Sasa ni namba. So integer ni namba, ila list maana yake ni kitu ambacho kinabeba data nyingi. Kwa mfano kunaweza kukawa na 10 humu, kunaweza kukawa na 20 na 30. So hii ni list moja. Kunaweza kukawa na list nyingi, labda kuna inabeba mama, okay. Mama labda anakula, unaona, ugali au let's say ugali. Umeona, hii ni list ambayo inabeba data tatu. Umeona, hii ni list moja, hii ni nyingine ambayo inabeba maneno matatu. So list ni kile kitu ambacho kinabeba data nyingi. Umeshaelewa? Twende tuzungumzie nani string. String maana yake ni zile data ambazo kazi yake ni kuhifadhi neno au herufi au hata namba. Hiyo namba inaweza ikawa katika string, endapo kutakuwa na vile alama vya nani vya quotation hivi hivi au hivi, umeshaelewa? So hii maana yake ukiona kuna data yoyote ina vitu hivi, ina vidude hivi vifungua semi na vifunga semi vimefunikwa hivi, ujue hii ni string. Umeshaelewa? Na hii inaweza ikawa mama anaenda labda anaenda kula, hii labda ikawa na hivi, umeona? So hii string maana yake ni ile data ambayo kazi yake ni kubeba vitu fulani, either ni namba au herufi, ila zenyewe zinakuwa zimefunikwa na hivi vifungua semi na vifunga semi. Umeona eh? Na huku unaweza ukaweka kitu chochote, unaweza ukaweka 20, unaweza, cha muhimu zinakuwa zimefungiwa. Kwa hii ni string moja, umeona? Hii ni string moja, hii ni string ya pili yake, umeshaelewa? So nahisi unaona utofauti uliopo hapa na hapa. Hii ni namba tu, kwa hamna vile vifungua semi na vifunga semi, na hii ya sasa inabeba kitu kimoja kimoja, umeshaelewa? Ila hii inaweza ikabeba maneno mengi au namba nyingi au mlundikano fulani kama hii list, yani zinakuwa kama zinafanana, ila hii maana yake inakuwa ina vifungua semi na vifunga semi. Hii string, nahisi umenielewa. Sasa maana yake nini? Hii list maana yake, hii list ya mwanzo ni list of numbers, unaona 10, 20, 30. Hii ya pili maana yake ni list of string, sababu humu kuna data type ambazo zina vifungua semi na vifunga semi. So ili list ndani yake ina mama, string ya mama, string ya anakula na string ya ugali. Nahisi hapo umepata kitu. Kwa kuna integer ambayo yenyewe ni data moja moja tu. Kuna list ambayo kazi yake inabeba data za aina tofauti tofauti, ila zina kuwepo katika, yani zimefunikwa na mabano fulani. Alafu kuna string. String maana yake sasa inabeba chochote, mfano maneno 20, inaweza ikabeba namba, inaweza ikabeba herufi, inaweza ikabeba kiulizo, ila cha muhimu viwe vimefungiwa. Kwa mfano list hii, no, string hii hapa ya kwanza inaanzia hapa hadi hapa, hii ya pili yake inaanzia hapa mpaka hapa. Nahisi hata kama hautonielewa sasa hivi unaweza ukanielewa baadaye. Okay? Dictionary maana yake ni zile data type ambazo zina ndani yake zina key na value, key na value. Hebu mfano, najua haujanielewa. Mfano wake zenyewe zinakuwa na mabano haya, umeshaelewa? Alafu labda mama 1 2 3, ona labda do do, utanielewa. 1 2 3 4. Labda ya pili yake hapa, labda tuseme D, pole, D. Kwa hiyo hii dictionary maana yake inakuwa na key na value. Key maana yake ni key ni kama ufunguo ambao ukiupata unakugea value fulani. Kwa mfano hapa, hii ni dictionary ya kwanza hii. Hii ni dictionary ya pili. Kwa wale ambao labda mnaifahamu JavaScript, huwe kwenye JavaScript hizi tunaziita JSON, ila huku kwenye Python tunaziita dictionary, okay? So hii maana yake nini? Ina key, ina value. Kwa key na value zinatenganishwa na hivi vinukta viwili hivi. Hii tunasema ni colon zinaitwa, hii inaitwa colon. Kwa hii mfano wake mama, hii ni key, Value yake ni 1 2 3. Hii do ni key, value yake ni 1 2 3 4. Hii d ni key, value yake ni 23 32. Na hisi utanielewa baadaye. Najua sasa hivi labda kuna ugumu, ila zaidi tunavyojifunza huko mbele utakuwa umepata kitu. Sasa hii tuna data type ya mwisho hapa inaitwa tuple. Tuple yenyewe huwa inatumia mabano haya ya kawaida. Umeshaelewa? Hii ni ile data type ambayo mara nyingi haibadiliki. Mfano hapa tunaweza tukaweka t labda tindikali. Umeshaelewa? So hii ni tuple ya kwanza. Kwa hii humu waga tunahifadhi data ambazo hazibadiliki, yani hii data maana yake baadaye huwezi ukibadilisha, labda uifute, yani ufute hii yote, ila uzungumze sijui nibadilishe hii T iende kwenye A, hapana. Kwa hiyo tuple sasa imewekwa kwa ajili ya matumizi hayo, okay? Sasa nahisi umenipata. Kwa hapa list integer ni namba za kawaida yenyewe inabeba value moja tu, value moja ambayo ni namba, inaweza ikawa namba ya kawaida au desimali. Umeshaelewa? Vile vile tuna list hapa. Hii list kama nilivyokuambia, hii inatumia mabano haya, na hii maana yake inabeba data nyingi nyingi, yani inabeba data nyingi nyingi nyingi. Mfano hii list hii imebeba 10, 20 na 30. Kwa hii ni list ya integer. Umenipata? Hii ni list ya namba. Hii maana yake imebeba mama anakula ugali. Hizi tumesema hizi zinazotumia hizi fungua semi na funga semi tunaziita string. Kwa hii ni list ya string. Sijui umenipata? Kwa hiyo vile vile tunaweza hapa tukawa na list of tuple labda k k na kidalipo. Kwa hapa maana yake tuna list ya tuple. Inabidi ukumbuke kuwa kuna mabano haya kuonyesha kuwa hizi data zipo kwenye list moja. Sawa, kwa hapa tunaweza tukawa na list ambayo ndani yake inabeba tuple. Umeshaelewa? Vile vile tunaweza tukawa na list labda ya dictionary, labda tuandike key value. Umeona? Kwa najua hapo unapata idea vitu vinavyokuwa. Kwa vile vile hata hapa pia kwenye string tunaweza tukawa humu ndani ili tukabeba hata nani hata list tukaiweka, labda tukaandika A B E D E. Sawa? Na hii ni list pia jamani, okay? Na hii ni list, ila hii list imebebwa kwenye string. Kwa string vile vile kadhili pia kunakuwa na fungua semi. Hii fungua semi na funga semi maana yake inaonyesha kuwa hizi zipo kwenye list moja, not list, kwenye string moja, ila mabano haya ndo kwenye list moja. Kwa huo ndo msingi jamani, na hisi tutaeleweshana zaidi kwa itakavyokuwa tunaenda. So sasa hivi tumejifunza kuhusu data type, okay? Sasa twende tujifunze kuhusu issue za variable. Okay. Kwa variable ni ile nani, ile kile kitu ambacho kinabeba kitu fulani kwenye memory. Umeshaelewa? Sababu hizi data tukiziandika hapo waga zinaenda zinahifadhiwa sehemu. Kwa mfano a is equal to 10 labda, umeona? Maana yake nini? Hii a tukisave ile file inaenda kuhifadhiwa kwenye memory ya kompyuta yangu. Kwa sasa nikienda niki access a, maana yake a itanigea 10. Umeshaelewa? Na access vipi? Naweza nika access na nikaionyesha kwenye terminal hapa. Kwa labda hapa hebu nifute hizi zote. Labda hapa nianze a is equal to 10. Kwa hii ni variable ambayo ndani yake imebeba namba 10, na namba tumesema tunaziita integer. Kwa hii ni variable ambayo imebeba integer. Hata hapo wanakwambia hapo juu int. Kwa mtu akienda access kwenye memory a atagaiwa 10. Kwa mfano hapa, ngoja tu access alafu tuionyeshe kwenye screen au kwenye terminal. Umeshaelewa? Najua endapo ufahamu kuhusu terminal, terminal ni sawa sawa na command prompt kwa nyinyi mnaotumia Windows. Umeshaelewa? Ni sawa sawa na command prompt. Kwa hapa labda nikiandika a is equal to 10 labda, okay, alafu nikataka hii ni ionyeshe kwenye terminal au kwenye command prompt, naandika print a. Maana yake nini? Print a kwenye terminal au kwenye command prompt. Sasa nikienda nikirun ili file, maana yake inabidi inionyeshe 10 kwenye terminal. Sawa? Hebu tu save, control S. Na nitaonyesha jinsi ya nani hizi files kwenye nani, kwa wale mnaotumia nani, mnaotumia Windows, nitaonyesha sasa hivi hapa. Mfano a is equal to 10 hapa, nafanyaje? Labda a is equal to 10, naenda hapa na save file, ili file nimeliita index.py. Naenda kwenye terminal, kwenye location ya file langu. Terminal hii hapa jamani, sifahamu kwa nyie mnaotumia nani, mnaotumia Windows, ila nitawaelewesha hapa hapa sasa hivi. Kwa hapa nitaandika, nita list all files na index.py. Kwa hiyo hii terminal location yake sasa hivi ipo sawa sawa na location ya ile hapa file langu. Kwa nitafanyaje ili kulirun? Lazima nitumie Python sababu ndio language ninayotumia. Kwa nitasema Python, alafu nitaandika name of file, jina la file langu index.py. Umeona? So imeprint 10. So nilivyo run au nilivyo run ili hapa faili la index.py limeniandikia 10 kwa sababu ndo ilivyoeleweshwa hapa kuwa mtu endapo akirun ili faili, kitu cha kwanza hifadhi hii namba 10 kwenye memory, ila tuihifadhi kupitia a, na mtu akitaka access a hapa, a maana yake baadaye mtu ata print hii kwenye terminal au kwenye command prompt kwa wale mnaotumia Windows. So ndio kitu hichi hapa. Mfano labda a is equal to labda hello world. Hii ni string ambayo ina, yani maana yake ni string ambayo ina maneno mawili, hello na world. Mwisho hiyo naweza nika print hapa, nika print, maana yake sasa hapa nikienda nikidhani ili file la index.py inabidi kwenye console i print hii 10, okay? So na save up, naenda hapa na clear ili nidhani watu wote muone. Ona nasema Python then nasema index.py, ona hello world. Vyovyote vile naweza nikaandika mambo vipi, mambo vipi, ona nika save, then hapa nikaja nika clear, nika plan, nika execute ili file index.py ikaniandika mambo vipi. So hii print maana yake ina print kwenye screen, kwenye terminal. Tunazungumzia variable kwa tunaweza a ikahifadhi ndani yake list. List maana yake nimeshawaelewesha huko mwanzo, ni container au ni kile kitu ambacho kinabeba data nyingi za aina moja, labda ni namba au ni string na vitu vingine kama hivyo, ila hizo data inabidi ziwe za aina hii moja. Kwa mfano hapa 10, 20, 30. Yaani hapa ili kuwaonesha na mimi hapa na run ili faili, sawa. Let's run python 3 index.py. So maana yake hivi umeona. Kwa maana yake hii ime access a na ime printing kwenye screen. Ndio hivyo. Okay. Kwa hiyo variable na nice idea yake umeshapata. Vile vile variable inaweza, sio lazima a, unaweza kuandika mama is equal to labda A, B, C, E, F, G, labda hii hapa. Umeona? Hii ni dictionary jamani. Then hapa nika print mama ili tuone je, hii inafanya kazi. Tuta clear hapo, then tutaenda tuta run ile faili, tuta run python index.py hivyo. Kwa hiyo umeona ni vitu ambavyo vinawezekana. So variable kazi yake ni kuhifadhi data fulani. Inaweza iwe variable, inaweza ikawa labda integer ambayo ni sasa namba, inaweza ikawa ni tuple, yote ile. So na wewe unaamua kuipa majina yoyote. Kwa hiyo if variable unaweza ukaita jina lolote unalotaka wewe. Okay? Mfano papa, umeona. Ila sasa hii variable majina yake inabidi yasianze na namba. Kwa mfano huwezi ukaita variable yetu moja mama ni sawa sawa na ABC. Hapa hii itakataa kwa sababu variable inabidi isianze na namba. Umeshaelewa? Hiyo inabidi ulikalili. Kwa variable cha muhimu inabidi isianze na namba au vile vile isianze na dash, kwa sababu hata ukienda ukidhani hapa na hisi itakataa. Umeona hapa imeshakwambia kuwa bwana, hii variable syntax error cannot assign to operator, kwa sababu imeanza na dash. Kwa variable hairuhusiwi kuanza na dash, vile vile hairuhusiwi kuanza na namba, ila inaweza ikaanza na underscore. Underscore ukianza inaenda, yani haisumbui. Kwa variable cha muhimu inabidi ufahamu kuwa haitakiwi kuanza na namba. Ngoja kwanza tuseme jina la variable halitakiwi kuanza na namba. Vile vile jina la variable halitakiwi kuanza na dash. Mfano hapa ukiweka labda dash a, hii maana yake umekosea. Vile vile ukiandika labda 1 2 3 umekosea. Variable inabidi hasa hasa huwaga tunaanza na maneno, herufi, namba zinakuja katikati. Umeshaelewa? Mfano labda unaweza ukasema labda hivi mama 1 2 3. Hii maana yake ni nzuri tu ABC, maana yake hii ni nzuri, haitosumbua. Unaweza ukaiona ukidhani hapa hii haitosumbua kabisa, kwa sababu variable imeanza na maneno. Kwa variable inabidi majina yake inabidi yaanze na maneno mara nyingi, sio na namba. Namba inabidi zifuate baada ya neno au herufi. Kwa inabidi ianze na maneno au na herufi. Kwa mfano a 1 2 3 is equal to labda let's say ABC 1 2 3 4 5 6. Umeona? Hii maana yake tume inani vizuri kabisa.
Ukienda ukirun hapo kwenye terminal lazima itaenda itakubali, kwa sababu variable imeanza na herufi fulani, so hautakiwi kuanza na namba. Na hii utagundua endapo itakuwa imekataa, basi hili neno hatutaliona. Eti not hii variable haitakuwa kwenye screen hapa. Hapa imekubali kwa sababu kila kitu kimeandikwa vizuri, kwa maana imeandika hii variable vizuri kwenye terminal hii. Ila endapo kutakuwa na makosa, basi ujue itakataa, itakwambia hii hairuhusiwi. Mfano labda tuandike kwa makosa hapa, tuweke hivi. Ukidhani hapa itakwambia kabisa print variable 1 2 3 ads. Okay, itakwambia kabisa hapa kuwa hii syntax error, invalid syntax, na itakuonyesha kabisa kuwa hii imeanza na namba, ndio maana nimekataa, hichi kitu hakitambuliki. Okay, so ndio kitu kinachotokea hapa. Kwa hiyo inabidi ujue kuwa variable, jina la variable sasa inaanza na herufi au na underscore. Sijui umeshanipata. Inaanza na underscore, sio hii dash, underscore. Na hisi umeshanielewa, underscore na hii sio dash, okay? Kwa underscore labda ABC sawa sawa na mama, afu then tuna print hii kwenye screen. Ukiona imeenda kwenye kuprint, maana yake kila kitu kimeenda sawa. Ukiona kuna manyoka nyoka ya design hii kama hii, ujue tumekosea, hii syntax au hii format haitambuliki kabisa. Ila ukiona umerun hapa na vitu vimeenda vizuri, let's clear, let's run our script, hebu tu run file zetu, ujue kila kitu kimeenda vizuri, imeprint mama. Okay, so ni vitu ambavyo tunawekana sawa ili huko mbeleni iweze kueleweka na wewe ikusaidie pia katika kila language. Okay, so variable name inabidi ianze na underscore au na namba. Okay, kwanza hiyo kwa hapa nahisi kwenye variable tumeshamaliza. Variable tumezungumza ni kitu ambacho kinahifadhi data fulani kwenye memory. Kwa hiyo kwenye memory tukisave ile file index.py kwenye kompyuta yetu, ujue kwenye memory ile variable inabeba kitu fulani. Kwa mfano hapa tumeona a imebeba 20, imebeba 10, na vile vile tume access, tumeenda kwenye memory tukaichukua tukaionyesha hapa kwenye terminal yetu, na hii umeona kwa sababu tume print. Okay, so kitu cha kwanza hicho, sawa, tumeshamaliza variable. Sasa hapa tuzungumzie kitu kingine. Kitu kingine hapa cha kuzungumzia, tuzungumzie normal operation. Operation, mathematical operation ni jinsi gani kwenye Python unaweza ukafanya mathematical operation kama kujumlisha, kutoa, kugawanya na vitu vingine sawa sawa na kwenye language zingine. Pia ujue katika Python vitu hivi vinawezekana. So unaweza uka print kwenye kioo labda 10 jumlisha 10. Unaona hii? Ukisave hapo ukidhani inabidi print 20. Sawa, clear hapo 20. Kwa hii inaweza ikatumika kujumlisha, kutoa, print. Umeona 10 kutoa 10 ni 0, 10 kutoa 10 ni 0 jamani. Vile vile unaweza ukazidisha 10 mara 10 ni 100. Kwa hiyo hapo inabidi tu print, tukidhani ili file inabidi tuone 100. So unaweza vile vile ukagawanya na vitu vingine kama hivyo. So kugawanya tunatumiaga hivi mkwaju ule. Okay? 10 gawanya kwa 10 hapo ni 1. Kwa hiyo unaona vile vile katika language yetu tunaweza tukafanya vitu vya design hiyo hapo. Sawa?
Sasa hapa kuna katika string tumesema ni kitu fulani ambacho kinahifadhi data nyingi, ila kinawakilishwa na fungua semi na funga semi. Kwa mfano hii ni variable ambayo inatunza string, labda mama anakula ugali. Umeona? Sasa hii maana yake tunaweza tukaifanyia vitu mbalimbali, kwa sababu humu kuna operation tumegaiwa. Kwa mfano hii unaweza ukaikata, labda ukasema nataka ni ibadilishe iende kwenye array, unaweza pia, unaona. Na kwa mfano hii unataka iende kwenye array, kuna method ya string inaitwa split. Split maana yake ni kugawanisha. Split, unaona, hii inaitwa hivi. Unaona? Hii ni method ambayo inatumika kugeuza hii iende kwenye array. Umeshaelewa? Kwa mfano hii ni string in array, unaandika labda a, kwa hapa tunaweza tukatengeneza variable ya pili yake, labda b is equal to a. A ni variable ambayo inabeba mama anakula ugali, ni string dot split. Split maana yake ina ikata katika array. Umeshaelewa? Sasa ili tuone hii inawezekana vipi tu print b. Kwa hiyo b maana yake itabeba array ya hii sentence. Umeshaelewa? Kwa sababu tumesema b is equal to ni sawa sawa na a dot split. Sasa baadaye tuna print b tuone inaonekana vipi kwenye terminal au katika command prompt, okay? Kwa hiyo hebu tu run file yetu, tunatumia Python 3 index py. Umeona? Umeona majibu yake hivi? Umeona haya hapa. So hii b inabeba sasa hivi array ambayo ina maneno matatu. Kwa hiyo hii split inaenda inayagawasha haya kwa nafasi space. Neno moja ndo hili mama, la pili yake ndo hili anakula, la pili la tatu lake ili hapo ugali. Umeona? Hivyo vile vile ili hii b uipeleke katika, kwa sababu hii b ni array yenyewe, okay? Kwa sasa hivi maana yake nini? Tuna b ni sawa sawa na mama, labda ya kuibadilisha ile mama anakula ugali, okay? Sasa hebu tuone vile vile ni jinsi ipi ya kuigeuza iende kwenye string, irudi mwanzo kwenye data type ya string, kwa sababu sasa hivi ipo kwenye array. Sasa hapa kuna method, zinaitwa method ya array ambayo kazi yake ni kuibadili hii kuipeleka katika string. Hii method inaitwa join, okay? Hivi join, alafu humu ndani yake utaandika join kwa kutumia kigezo kipi? Kwa mfano hapa naweza nikasema join mkato, maana yake nini? Itanamia hapa ndi hadi hapa hadi kwenye mkato hapa ndi, itaanza hivi, sawa, hivi itatoka hapa mwanzo hadi kwenye mkato, itachukulia ni neno moja mama, umeelewa? Hadi hapa vile vile itatoka hapa kuna space hadi kwenye mkato wa pili, maana yake itaanza na space space alafu anakula. Umeona, iliishia hapa, itatoka hapa hadi mwisho space ugali. Umeshaelewa? Kwa Hii tunayopasia hapa, hii maana yake nini? Hii ita join hadi yani neno moja liishie na mkato, ila mkato hatuweki. Sio, umenipata? Sio, umenipata? Nahisi hapo ni vigumu kidogo kunielewa, ila nahisi utapata picha. Kuja tufanye hivi tuone hapa, create variable ya data yake c ni sawa sawa na b dot join hii hapa. Hapa baada ya hapa tu print c ili tuone c je itarudi kama tulivyosema pale, tuta clear and tutarun hapa. Okay, hapa hii maana yake imeleta error kuwa bwana attribute error, this object has no attribute join. Kwa maana yake hii join kwenye list hii method haipo. Umeshaelewa eh? Hii haipo kabisa. Sasa hapa maana yake nini hapa? Hapa maana yake hii ime lose kidogo split join kidogo hapa, nahisi kuna kitu nimekikosea, kuna kitu hapa kijaenda vizuri kidogo. Basi hapa nahisi hii tutaizungumzia. Hebu kwanza tuone kitu fulani hapa, b dot join, nahisi inakaa hivi, tuone hii, nahisi inaenda b dot join, b dot join. I think kuna moja hapa nisahau, length module use size. Okay, fine. Naona hapa kuna kitu nime lose. Basi naomba tutakizungumzia baadaye jinsi ya kuibadili na kuipeleka katika nani, katika string. Sababu hapa b dot extend pop remove parts contain size format gt needs. Okay, na hii sasa hapa maybe tu kate pale palipokuwa panazungumzia join na tuzungumzie array built-in method. So hii vile vile katika array kuna built-in method. Built-in method maana yake kuna method kazi yake ni kutusaidia kufanya vitu mbalimbali. Kwa mfano, kuna method ya array inaitwa len. Len maana yake, len kazi yake ni kutuambia katika array kuna element au kuna vitu vingapi. Kwa mfano, hii ni array yangu hii, mama anakula ugali. Nataka nijue kuna data ngapi humo. Nitasema len b. Ona, then hapa nitasema c is equal to len b, then print c, ili nijue hapa kuna data ngapi hapa. Umeona, itaniambia hapa bwana kuna data tatu. Maana yake hii, maana yake hii length, maana yake ni length ya hii array ambayo ina data moja, mbili, tatu. Umeona? So tumeangalia len ya pili yake kuna data inaitwa pop. Pop maana yake inatoa element moja kwenye hii array, inaitoa. Kwa mfano c is equal to b dot pop. Umeshaelewa? Hii maana yake inatoa pop, maana yake inatoa element ya mwisho kwenye array, yani ile data ya mwisho kwenye array. So nikisema b.pop, maana yake hii array sasa hivi ya b itabaki na mama anakula, maana yake hii ugali itakuwa haipo kwa sababu tumesema b.pop. Umeshaelewa? Sasa hapa maana yake nini? Hii pop ikishatolewa inaenda kuhifadhiwa hapa kwenye variable c. Sasa hapa ili tujue kuwa endapo hii imefanya kazi, tu print b hapa. Umeshaelewa? Utaona sasa hivi kuna data hizi mbili tu, mama anakula basi. Umeshaelewa? So hichi ndio kitu kinachotokea. Pop maana yake inatoa data ya mwisho kwenye array. So unaona sasa hivi imebaki mama anakula. Okay? Vile vile tunaweza tukasema b.pop, vile vile tunaweza tukasema hivi basi, kuna moja inaitwa unshift. Okay? Unshift dot unshift. Oh, sorry. Kwa kuna data inaitwa, kuna method inaitwa append. Append maana yake ni ile method ambayo kazi yake ni kuongeza value mwisho wa hii array. Kwa mfano hii sasa hivi ina data tatu, mama anakula ugali. Nataka niongeze data hapa huku mwisho baada ya ugali nitatumia method ambayo inaitwa append. So nitasema b dot append na wali. Umeona? So sasa hivi tutapata mama anakula ugali na wali. Okay? Hivi sorry, to print b hapa. Sorry guys, maybe print b. Let's clear this terminal. Umeona? Kwa sasa hivi ina data nne, mama anakula ugali na wali, hii data ya nne. Sawa. So hii ndo faida ya array. Umeshaelewa? Array maana yake array vile vile hizi element ambazo hivi vitu ambavyo vipo kwenye array, mama anakula ugali, huwaga tunaviita element. Sijui umeshaelewa element. Kwa element ya kwanza, ya pili, ya tatu. Na array is element ili uweze kuzipata au uweze kuzi retrieve au kuzihifadhi katika variable fulani inatumia index. Hii index maana yake ni namba ambayo memory inatumia ili iweze kukupa element ambayo ipo kwenye array. Sasa hizi namba huwaga zinaanza na sifuri na kuendelea. Kwa hii ya mwanzo kabisa ni sifuri, hii ni moja, hii ni mbili. So hii ni ya namba moja, ni ya namba sifuri, namba moja, namba mbili. So kwa mfano labda nataka ni ipate data ya mwanzo kabisa, nitatumia sifuri. Kwa hiyo nitasema print b sifuri. Umeona? Kwa hii sasa maana yake hii ita access data ya kwanza kabisa kwenye hii array. So nitarun hapa, nita clear, then nitarun. Umeona mama? Kwa hii inaitwa index ambayo hii inatuwezesha ku access data fulani, kwenye array. Okay? So naweza nikaweka moja maana yake, au nikaweka hata mbili. Mbili maana yake hapa nataka ni access data ya tatu, kwa sababu tumeshasema inaanza na sifuri, inafuata moja, inafuata mbili. Kwa hiyo maana yake hapa kwenye hii array yangu ya B nataka ku access data ya tatu. Kwa hapa 0, 1, 2. Kwa hii inabidi iniprintie ugali. Okay? Kama unavyoona ugali huu hapa. Kuna hii sijui unapata vitu hapo.
Ndugu msikilizaji, lakini nahisi unapata vitu. Kama haujaelewa, labda unahisi kuna vitu sijavielewesha vizuri, unaweza ukaandika comment hapo chini ili niweze kuimprove hizi videos ziweze kuwa sawa zaidi kwa wasikilizaji. Sawa, eh? Kwa hivyo kwa hapo tumeona kuwa hizi data zilizopo kwenye array huwaga zipo au zinaitwa element, na vile vile ili uweze kupata hiyo element inabidi utumie mabano na upass index, ambayo tushasema index inaanza na 0. Kwa hii ni index ya 0, hii ni index ya 1, hii ni index ya 2. Sawa sawa, list hiyo. Kwa vile vile nimeona nataja hii ni array badala ya list. List na array jamani ni data za aina moja. Unaweza ukaziita array au ukaziita list, okay? Ni kitu kile kile kimoja jamani, okay? Sawa sawa. Sasa kitu ambacho vile vile nataka tukione ni jinsi ipi unaweza ukafuta data labda humo kwenye hii nani yako. Labda sasa hivi nataka bwana, nataka nifute mama hii kwenye hii array au list yangu. So hapa kuna kitu, kuna method wanaita, sio method hii inaitwa del. Del maana yake delete. Delete maana yake ni keyword ambayo inakuwezesha wewe kuweza kudelete element fulani kwenye array. So kwa mfano hapa nataka ni delete mama, nitasema d del, nitaandika b alafu nitaandika na index ya value ambayo nataka ni delete. Mama ni index ya kwanza. Kwa nitafanya hivi, ona, yani hebu tu print b hapa, tu save, hebu tu run script yetu, okay? Umeona sasa hivi mama ameshaondoka, maana yake hii mama sasa hivi kwenye array yetu haipo, imetolewa, haipo tena, okay? So nahisi unapata mwanga hapo kidogo, mwanga kidogo. Tunafanya sasa hizi, maana yake hizi method zipo za kutosha, zipo nyingi sana. Unaweza ukaenda mtandaoni uka Google, zinaweza hata zikafika 500 au 200. Sasa mimi siwezi nikazielezea zote kwenye video moja, kwa hiyo najaribu tu kugusia gusia chache ili tuweze kuelewana zaidi, okay? Hiyo ndo point yangu. Unaona? Sasa tumeshaangalia integer, tumeshaangalia variable ya string, tumeshaangalia variable ya array. Sasa hivi hebu tuangalie variable ya nani ya dictionary. Dictionary tumeshasema yenyewe inatumia mabano haya hapa, okay? So naweza nikasema variable yangu labda Zuzu ziko tu ni sawa sawa na list hii hapa ABC AC inawakilisha account, labda M la M-Pesa. Umeshaona sasa hii list, list samahani, nimekosea. Hii dictionary kazi yake tushasema inakuwa na key na value pair. Tumezungumza kuwa hii ni key, hii AC, hii ni value yake. Kwa hizi zinakaa katika pair pair. Hii ni key M, hii ni value. Sasa maana yake tukisave hizi, maana yake hizi key zinahifadhiwa katika memory. Kwa hiyo tunaweza tukaipata value hii kupitia key ya AC, na vile vile tunaweza tukaipata value hii kupitia key ya M. Ngoja Nikuonyeshe hapa. Na hii unaona utofauti wake na array. Array ilikuwa inatumia zile namba sijui 0 1 2 3 na kuendelea, ila hii haitumii namba, inatumia key kuweza kutupa value fulani au data fulani. Kwa mfano print Zuzu AC, kwa inatumia mabano yale yale ya array, ila yenyewe ndani yake inatumia key. Kwa hii tukisema hii print AC inabidi ituletee account. Sawa, sikia tulani hapa script yetu python 3 index.js. Sorry, nimekosea. Sorry again, index.py, python 3 index.py. Umeona imetuletea account, umeshanielewa? So hii inatumika vile vile, yani ni sawa sawa na array, ni sawa sawa na ile list, ila hii una access data kupitia key, ila ile ya mwanzo ulikuwa unatumia nini? Index, ambayo tunasema index ni namba, kwa inaweza ikawa 0 1 na kuendelea. Okay, kwa hii ndo tunaita dictionary jamani, tunaita nini? Dictionary. Umeona eh? Haya. Hapa sasa tuangalie data ya tatu yake variable ambayo kwa hapa vile vile hii inaweza, sorry, inaweza hata nikahifadhi na nyuma pale kuwa key ya r hii inabidi ituletee array. Labda naweza nikasema hivi 1 2, hii ni array of number. Okay, kwa hapa nika clear zangu, nika run script index.py. Umeona? Hii ni AC. Sasa AC ni account. Sasa hivi nataka tu access R. Sawa? R inabidi ituletee hii ndo value yake. Kwa R key imebeba value ya array of number. Okay? Umeona? Ni the same here. So inabidi upate idea hapo unafanya fanya vipi. Okay, kitu ambacho sijakizungumza hapa tuzungumzie nani sasa hivi tuple. Tuple kwa tunaweza kawa na variable ambayo inahifadhi list of inahifadhi tuple of tuple, yani tuple ambayo ndani yake ina tuple ab. Umeona ab labda cf b p e. Umeona sasa hii maana yake ni variable ambayo ndani yake inahifadhi tuple. Kwa tunaweza tukai access hii variable kwa kuiprint, tukaiprint kwenye nani yetu, kwenye terminal. Sorry. Oh, hapa by syntax nimekosea jamaa. Hizi vinukta viwili hivi vinatumika kwenye dictionary, ila unapozungumzia tuple sasa tunatumia mkato hapa, ndio maana imeleta hela, inakwambia kabisa hapa bwana, hapa umezingua. Okay, kwa hivi tuna save hapo, print here. Umeona? Kwa ni vitu ambavyo vinaeleweka na vinafanyika pia. So hivyo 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 tunaenda sasa na hii katika issue ya variable jamani, tumeshamaliza variable, tumeshamaliza. Vitu vingine tutaendelea kujifunza huko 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 mbeleni mdogo mdogo. Sasa hivi baadaye nataka tuelekee na tujifunze kuhusu conditional statement. Kuna kitu inaitwa conditional statement. Conditional statement ni logic ambayo ina test condition fulani. Mfano, endapo wewe umri wako ni miaka 30, basi wewe ni mzee.
Mzee, hapana, wewe ni kijana. Endapo wewe umri wako ni miaka 70, basi wewe ni babu. Sio umeshanielewa? So hii condition maana yake ina test kitu fulani, umeshaelewa? Hii inatumika kama tuseme kama wewe ni mweusi basi ni Muafrika, sio? Umeshanielewa? So condition inatumia kitu kama statement hiyo ya kama ipo hivi basi hivi, kama ipo hivi basi ni hivi. Tuone kitu hichi tunatumia kitu ambacho tunakiita if. Kuna kitu kinaitwa if. If hii inatumika kuonyesha conditional statement, kuonyesha hii issue ya kutest kitu fulani. If maana yake kama wewe ni mweusi basi umetoka Afrika. Sio umeshanielewa? Tuangalie mfano wa conditional statement, mfano wake hapa. Labda tu create variable hapa tuite mweusi. Mweusi maana yake ni mtu mweusi, okay? Then hapa tuseme if, umeona, if access variable yetu a ni sawa sawa. Hebu naona uone utofauti hapa. Tumetumia hapa sawa sawa mbili, maana yake hapa tuna test kama a ni sawa sawa na mweusi, basi print kwenye screen au kwenye terminal wewe umetokea Afrika. Umeshanipata eh? Hii else maana yake endapo hii sio sawa sawa na mweusi, basi itahamia hapa chini, ita print wewe hujatokea Afrika. Sijui umeshanipata? So maana yake nini? Endapo a, yani hii variable a ambayo imebeba mweusi ni sawa sawa na mweusi, basi ita print wewe umetokea Afrika. Ila endapo hii variable yetu ya a sio sawa sawa na mweusi, basi ita ama hapa. Sijui umeshanipata. So hii namba, maana unaona hapa kuna nafasi tumeacha, maana yake hii endapo a ni sawa sawa na mweusi, basi wewe umetokea Afrika. Endapo ni hapana, endapo a sio sawa sawa na mweusi, basi itaenda hapa chini kwenye else. Else maana yake ni sawa sawa na otherwise. Sijui umenipata? Otherwise, endapo hichi hakijatokea cha juu, basi iende hapa. Okay, ngoja tu test hapa tuone. Let's clear, let's test. Umeona we umetokea Afrika ni sahihi. Kwa nini? Hii ni sahihi kabisa kwa sababu a ni sawa sawa na mweusi. Hii a imebeba mweusi, kwa hiyo ujue wewe umetokea Afrika. Hebu tuweke kitu labda mweupe. Umeona hii sasa hivi a ikienda kwenye hii condition kuitest ya mweupe ni sawa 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 na mweusi, itaenda hapana, maana yake itahamia hapa. Kwa hii maana yake haitotokea kwa sababu mweupe sio sawa sawa na mweusi. Kwa hii itaenda hapa kwenye else statement, else. Kwa hii maana yake tunategemea ikuandikie kuwa we haujatokea Afrika, sawa? Yes, kama unavyoona. So nahisi idea unapata. If statement inatumika kutesti kama kitu hichi ni sahihi, ni kweli, ni kweli. Umeshaelewa? Endapo ni kweli, basi vile vitu vilivyopo kwa upande huu wa ndani vitatokea, ila endapo sio kweli, basi vitu kwenye vya upande huu wa else ndo vitatokea. Na hii si unapata idea hapo na vitu vingine vya design hiyo. So najaribu tu kuweka mambo sawa. Kwa hapo naweza nikasema print wewe hujatokea Afrika, au naweza nikaongeza hapo nikasema endapo huyu jamaa sio mweusi basi print pia wewe ni mzungu, wewe ni mzungu, lete mzungu. Unaona? So na save hapo, let's nadhani script yangu umeona. So kwa sababu huyu jamaa yeye ni mweupe, basi itahamia hapa na vile vitu vyote vilivyopo ndani ya else statement else vitatokea. Kwa hiyo hii ita print wewe hujatokea Afrika, kama unavyoona wewe ni mzungu, kama unavyoona lete mzungu. Umeona? So vitu vya hivyo. Sasa hizi ndo zinaitwa conditional statement. Ina test condition fulani, endapo haijatokea basi kifanyike hivi, endapo itatokea basi kifanyike hivi. So tuna conditional statement za aina mbalimbali, ila zote zinatumia if. Sasa hapa tuna za aina mbalimbali, tuna if else, umeona, tuna if else, if else, na vile vile tuna if. Umeona, cause zipo tatu tu, tatu. So hii tumesha iangalia, hebu sasa hivi tuiangalie if else, if elif else. Okay, ngoja tuione. Alafu vile vile jamani, ukiona nimeandika hii alama L, maana yake hii ni comment. Comment maana yake ni maneno ambayo kompyuta haito ya chakata, haito ya process, kwa sababu haya maneno kazi yake ni kuelewesha watu. Kwa maana yake yani haito ya chakata kabisa, ita ya acha. So comment maana yake huwaga tunaziweka ili kuelezea issue hii ipo hivi, ipo hivi, ipo hivi. Umeshaelewa? Kwa ukiona nimeweka reli hivi ujue hii ni comment jamani, okay? Kwa hata labda niseme if else alafu nikasema print mama, labda hapa nikasema print baba. Hii maana yake nini? Kwa sababu hii ni comment, maana yake yenyewe ita execute line hii line, kwa sababu imeanza na herufi reli haito execute kwa sababu inafahamu hii ni comment ambayo kazi yake huwaga tu inatumika kuelewesha watu na kuandika maelezo fulani fulani. Umeshaelewa? Kwa hii haito execute, okay, ila ita execute hii. Tuangalie hapa jamani, umeona? Umeona baba imeanza kwenye baba, ilipofika hapa ikawa na hii line mimi hata sio husiki nayo jamani, hii hainihusu, ikaenda kwa mama. So hii maana yake ni comment, haihusiani na compiling, haihusiani na kuchakatwa. Hii maana yake huwaga ni maelekezo fulani fulani. So hii line itaachwa kwa sababu hiyo. Okay, sasa hivi tumeshazungumza kwa sasa hivi jamani, tunataka tujifunze kuhusu if elif else, if elif else. Okay, hii maana yake inatumika endapo tutakutana na condition za kutest nyingi.
Yaani maana yake haiwi condition moja tu, zinaweza zikawa 2, 3, 5, 8, 20, 30 na kuendelea. Umeshaelewa? So kwa mfano hapa naweza nikasema hii hapa jamani, ndo tunaizungumzia hii jamani, if, elif, else. Okay, kwa mfano naweza nikasema if, labda hapa nikaanza na vile vile mimi, hii ni variable mweusi. Hapa nikasema if mimi ni sawa sawa na mweu, print wewe ni mweu. Unaona hapa nikaja nikasema else, elif mimi ni sawa sawa na mweu, mwe, print mwe mwe. Umeona? Alafu hapa nikaja, sorry, nikamalizia hapa na elif kama mimi ni sawa sawa na mweusi, ndio iniambie bwana wewe umetokea Afrika, wewe umetokea Afrika. Unaona? Alafu nikamalizia na else print. Okay, umeona hapa sasa, hapa maana yake nini? Else hii ni muunganiko wa vitu viwili. Else maana yake ni muunganiko wa else plus if. Maana yake nini? Endapo hii haija meet condition, haija return true, iende kwenye hii line. Hii line maana yake vile vile ina test condition. Umeshaelewa maana ya kuweka hii if? Maana yake tuna test condition ya pili yake au condition nyingine. Umeshaelewa? Na maana hapa unaona hamna condition ya kutest kabisa, hamna condition. Okay, na hii hapo umeshapata kitu, ushapata kitu hapo kuwa hii maana yake if maana yake tuna condition ya kutest, kuna kitu inabidi tukitest. Na maana hapa tumeweka if, maana yake hapa maana yake tuna condition ya pili yake, na hapa vile vile tumeweka else if. Sijui umeshanipata. Else if maana yake hapa tuna condition ya kutest pia hata hapa, umeona? Ila hapa hii ipo pekee yake kwa sababu hamna condition ya kutest. So hii ni final, ni ya mwisho kabisa. There is no condition. Endapo hizi condition zote hazijawa sahihi, basi itaenda hapa kwenye ile line ya mwisho. Okay, so hebu tuone kwa hii itajaribu mimi ni mweusi. Je, mweusi ni sawa sawa na mweu? Hapana. Basi hapa maana yake itaenda kwenye ya pili yake hadi ili iseme ndio. Kwa hapa ni hapana, so itaenda ya pili yake. Je, mweusi ni sawa na mwe? Vile vile hapana, itaenda kwenye ya tatu yake. Je, mweusi ni sawa sawa na mweusi? Hapa jibu ni ndio. Kwa hapa maana yake itaenda kwenye hii line kuwa ita print we umetokea Afrika. Test hapa. Yeah, umeona hapa wewe umetokea Afrika. Kwa ni vitu ambavyo vipo wazi kuwa if maana yake ina test condition, else maana yake there is no condition, there is no condition. Ila hii maana yake Hapa kuna condition ya pili baada ya kwanza au ya juu yake. Elif maana yake kuna condition nyingine baada ya juu yake. Umeona? Na hisi hapo kidogo unapata idea kidogo inakuja. Umeona? So hebu hapa tujaribu, labda tuweke hapa mimi labda ni sawa sawa na mwe. Kwa hii maana yake itaenda hapa, haito return ndio, maana yake hapa itaenda hapana, hapa itaenda ndio. Kwa tutegemee i print mwe. So hapa ita print mwe, umeona? Labda tuweke hapa mzungu. Hii mzungu maana yake kwa sababu hapa hamna neno mzungu, maana yake itaenda hapa kwenye da. Umeona? Ita print da. Na hii hapo unapata idea. So hichi tumesha kizungumzia tayari, tuzungumzie if. Sawa, if peke yake, if peke yake, tuache mzungu wetu. Okay, naweza nikasema if mimi ni sawa na mzungu, then print rudi kwenu Ulaya. Okay, hapa then hapa nikasema print mambo vipi tuidhani. Sasa maana yake ni hii, mimi ni mzungu, ya hii condition ita meet, itaenda vizuri. Kwa hii itaenda hapa, ita print rudi kwenu Ulaya, then baada ya hapo itatoka kwenye if, itaenda itatuprintia mambo vipi. Kwa hiyo hapa tutegemee tuone rudi kwenu Ulaya na mambo vipi. Okay, kuna kitu hakijaenda vizuri. Sorry jamani, mimi hapa nimesahau kuweka i. Okay, sorry guys, nakosa madogo madogo. Print hapa, umeona rudi kwenu Ulaya na mambo vipi. Haya, labda tumweke mweusi hapa. Okay, hii maana itaenda itajaribu hapa, je, mweusi ni sawa sawa na mzungu hapa? Maana yake hapana. Basi maana yake itatoka, itaenda kwenye mambo vipi, ita print mambo vipi, kwa sababu there is no, yani kwa sababu hii condition haijaleta majibu sahihi, yani imeleta hapana. Okay, sasa hivi nataka tujifunze kuhusu kitu kimoja wanakiita function. Function ni kitu ambacho kinafanya kazi endapo utakiita. Function maana yake ni uwezo wa kufanya kitu fulani. Okay, kwa function maana yake tunaandika kodi ambazo tunazigea uwezo wa kufanya kitu hichi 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 na hichi, na ili uweze kufanya au kile kitu kitokee, inabidi hizo kodi tuziite, ndio maana ya function. Okay, sasa mfano wa function hapa function inavyoandikwa unatumia def. Def ni neno maalum limehifadhiwa kwa ajili ya define function. Def nisalimie labda, umeona eh? Labda print mambo vipi, umesha. So hizi function kazi yake ni hii. Kwa function kazi yake inatumika, yani ni kikundi cha code, yani ni kikundi cha code, yani ndani yake inakuwa na logic mbalimbali. So ukikiita kinafanya hivyo vitu vilivyopo ndani yake. Kwa mfano hapa nina function ambayo kazi yake ni kumsalimia mtu, ni kusalimia.
Kwa mtu akiiita hii nisalimie, basi itamwambia mambo vipi, ita print kwenye console au kwenye terminal au kwenye screen mambo vipi. Sasa tunaiita vipi? Hii kuiita unatumia jina la hiyo function. Kwa hapa ninaiita kuwa nisalimie. Unaona? Kwa hapa nimeiita. Sasa hapa nikirun inabidi iniambie mambo vipi, okay? Unaona? Oh, sorry. Hii nimekosea hapa kitu. Hii ni kwa sababu ni data type ya maneno ni ya string. Kwa hiyo string inabidi ina consist, inabeba hizi fungua semi na funga semi. Kwa mwanzo nilikuwa nimekosea. So sasa hivi itaenda vizuri tu. Nadhani hapa kwa umeona, kwa hii nimeiita kwa sasa, hii nimeiita, maana yake nikiita hivi vitu vyote vilivyopo ndani yake vinachakatwa na kompyuta. Kwa hiyo kilichopo ndani yake ni kuprint mambo vipi, ni kunisalimia. So nimeiita hivi, okay? Kwa hii ni aina ya function. Sawa? Nahisi umepata picha. Function vile vile inaweza ndani yake ikabeba vitu vingi. Mfano inaweza ikabeba if statement. Kwa mfano inaweza tukasema function salimie, hapa tuka create labda variable wakati, labda wakati huu ni usiku, then hapa tukasema nisalimie. Hapa tukaweka condition if kama wakati ni usiku, then print usiku mwema, sawa. Elif, sababu nataka ni condition ya pili, kama wakati ni asubuhi, basi ni print asubuhi njema. Okay. Else maana yake basi endapo haitakuwa asubuhi au usiku itakuwa mchana. Kwa hiyo print mchana mwema. Okay. Kwa hii function ya nisalimie niki call, nikiita itaenda ita execute hivi vitu vilivyopo ndani, itavirun vyote. Kwa hiyo nikiita hii ita run hizi code zilizopo ndani humo, ambazo itaanza itaangalia, je, if variable yetu ya wakati, je, ni sawa sawa na usiku? Endapo ni sawa sawa na usiku, basi itatuambia usiku mwema. Endapo ni asubuhi, itatuambia asubuhi njema. Endapo ni mchana, itatuambia mchana mwema. Sasa naenda kuiita hii function ya nisalimie. Samahani hapa jamani, hapa inabidi usisahau mabano. Haya mabano ni muhimu. Function yoyote inabidi iwe na mabano. Sawa, eh? Sasa hapa nitasema bwana, hebu nisalimie. Hapa nitarun script yangu hiyo hapo, umeshaelewa. Kwa hii nitaita maana yake execute hii function. Kwa hii ita execute wakati. Kwa sasa hivi ni usiku, endapo ni usiku basi itatuambia usiku mwema. Na hizi if statement tumejifunza vizuri na umezielewa angalau. Mfano hapa ni asubuhi, basi hapa itatuambia asubuhi njema tukirun script yetu, asubuhi njema. Okay, na hisi unaona hapa kwa function kazi yake hiyo, ndani yake kunakuwa na kodi fulani. Endapo itaitwa basi hizo kodi zitakuwa executed. Yes, hii ni aina mojawapo ya function, lakini kuna aina ya pili yake ya function ambayo ndani yake inabidi uipe values pale unavyo call. Hii maana yake ndani yake hapa haichukui value yoyote ile. Sijui umeshanielewa. Hebu ni comment hizi Then utanielewa. Nimezicomment hizo, tunatengeneza function ambayo ili ui call lazima uipe value au uipe data fulani fulani. Mfano hapa sasa nikasema def nisalimie jina print hello hello then jina. Sasa maana yake nini hapa? Nahisi nimekuchanganya kidogo. Ili variable uiunganishe na string, endapo hiyo variable ni ya string, unaweka jumlisha hapa. Umeshaelewa eh? Kwa hiyo hello ni string, hello jina, umeshaelewa? Itajumlisha na jina. Maana yake ni hii function, maana yake ili iwe executed lazima uipe jina, upass au uweke jina unavyoiita. Endapo hii utaita hivi, kwa utaiambia hivi, basi hii itakata huko, itakwambia umekosea format, yani hii haipo hivyo, itakuandikia makosa, makosa, umefanya makosa, ilibidi upass nini, upass jina, itakataa hapa nikila, unaona, nisalimie missing one position argument jina, kwa jina hujaliweka hapo. So hii ili uicall inabidi upass jina humu, kwa inabidi uweke labda Pascal, umeona? Then hii ni hivi niki fulani itaniambia hello Pascal, sio? Umeshanielewa, umenipata kidogo. So def nisalimie. So hii ni aina ya pili ya function ambayo inahitaji upass jina, uweke jina. So inahitaji upass data fulani ili iwe executed. Usipofanya hivyo itakataa, itakugomea, italeta errors. Okay, kwa hii ni aina ya pili ya function, lakini kuna aina mbalimbali za kupass hizi data. Naweza hapa nika condition kwa endapo bwana huyu asipoweka jina, yani mfano hata call if function bila kuweka jina hapa, basi itumie jina la Abdul. Hii sasa, hii maana yake haito let error hata nikifanya hivi, maana yake hapa sijapass jina. Kwa hiyo endapo haujapass jina, itumie Abdul sehemu ya jina. Okay, nikilani taona hapo itakwambia hello Abdul, kwa sababu hapa hamna jina lolote nililopass. Kwa ni aina ya function ambayo hii maana yake usipo pass ile data ambayo inahitajika, basi itatumia data ambayo iliyopo, yani iliyopo unavyo define if function. Umeshaelewa? Naishi hapo umenipata pata. Kwa hiyo hizi ni aina za function, okay? Kwa kipengele hichi cha function nahisi tumeshamaliza. Labda sijui kama kuna kitu sijakiongelea, lakini naona vitu vyote nimeviongelea. Kwa hiyo kuna function ambazo hazihitaji uweke chochote, hizi hapa hapa kwenye mabano zinakuwa empty kabisa, lakini kuna ambazo zinataka uweke kitu. Unaona, kwa wewe endapo utaniita mimi, basi inabidi kuna data uweke hapo. Umeona, endapo usipoweka basi utakuwa umevunja sheria na makubaliano ya hii function ili ifanye kazi. Umeona, kwa ni hivyo kwenye issue ya function. Okay, kingine hapa nahisi kwenye issue ya function tumeshamaliza. Sasa hapa kuna kitu cha tatu yake nataka tukiangalie na tujifunze, kinaitwa class and objects.
Class and objects. Comment hapo, andika class and objects. Class and objects. Objects ni nini na class ni nini? Umeona? Objects na class ni nini? Class ni kitu ambacho kinaelezea object iwaje iwaje. Class maana yake kinatutolea maelezo kuwa object inabidi iwe na dirisha, iwe na matairi, iwe na kitu fulani na kitu fulani. Kwa class maana yake tunaweza tukasema ni ramani ya object. Ile object ni kitu halisi kutokana na hiyo ramani. Umeona? Mfano wa class tunaweza tukasema ramani ya nyumba ni class ile, okay? Ila mfano wa object ni nyumba yenyewe. Kwa class maana yake kazi yake ni kuchora au kuelezea object inabidi iwe na kitu gani, kitu gani na kitu gani. So sasa hivi tupo kwenye concept hiyo ya class and objects, okay? Tuone hapa mfano wa class. Mfano wake ni huu. Class yoyote unapoandika lazima uanze na neno class, okay? Class. Then hapa ufuate na name, jina la class, na jina hilo inabidi lianze na herufi kubwa. Kwa mfano hapa naweza nikasema nyumba, unaona? Then vinukta kwa class nyumba lazima jina lianze na herufi kubwa, umeona? Ndio inaandikwa hivi, umeona? Baada ya hapa class yoyote inabidi kuna method wanaita initialize method. Initialize method ni ile method ambayo ili utengeneze object inabidi uiite. Method tumeshajifunza. Method ni sawa sawa na function jamani. Hapo tumetoka tumezungumzia nini function. Umeona? Kwa class kuna function moja ambayo ni muhimu inabidi iwepo kwenye class hiyo yote, kwa sababu if function automatically inakuwa called au inaitwa pale unavyotengeneza object kutokana na hiyo class, okay? Sasa hii function huwaga tunaita initializing function, na ipoje? Huwaga tunaandika def hivi init hivi self, okay? Umeshaelewa? Sasa maana yake nini? Hii init maana yake neno hili huwaga ndo lipo hivi, huwezi ukalibadilisha, lipo hivi, inaitwa initialize function. Kuwa hii function lazima iwepo kwenye klasi zote, ni muhimu pale unavyotengeneza object kutokana na hiyo class. Hii self maana yake ni hii self maana yake kazi yake ni kuonyesha ni yani self tuseme ni kama object unayoitengeneza ndio itatumika hapa kama self. Kwa hii maana yake lazima ina contain pia ile neno self. Self maana yake ni object unayoitengeneza lazima iwe passed hapa, lazima waipitishe na hii inafanyika automatically jamani, umeshaelewa? Ni automatically kabisa kuwa hii initializing method inaitwa automatically, na hii self au object iliyotengenezwa inakuwa imepelekwa hapa automatically, okay? Kwa hiyo inakuwa hivi self. Baada tunaweza tukasema print hello nimetengeneza. Umeona? So maana yake nini hapa? Kwa yani tunavyotengeneza object yoyote kutokana na hii hapa class ya nyumba. Tushasema hii method automatically inakuwa called. Kwa hiyo tunapotengeneza object lazima hii itakuwa kwenye screen yetu, wataiweka kwenye terminal hapa, wataiweka kwenye terminal. Kwa hiyo hii itakuwa called automatically tunapotengeneza object. So pale tunapotengeneza object lazima ili hapa neno tutaliona kwenye screen. Kwa tunapotengeneza object ili neno lazima litatokea, ita print hello nimetengeneza. Labda tuone hapa, tuone hapa. Hebu tujifunze jinsi ya kutengeneza object kutoka kwenye class. Kutengeneza object kutoka kwenye class tunaandika hivi tu, nyumba hivi, umeona, na mabano yake. Sasa hii object inabidi tuihifadhi sehemu au hata tuiache hivi vizuri tu. So hii object inavyotengenezwa lazima tuone hili neno limekuwa kwenye screen, hello limetengenezwa, kwa sababu hii tushasema inakuwa called automatically. Object inavyofanya inavyotengenezwa. Okay, kwa tu test hapo, test hii tu ilani cd index.py. Unaona imeshakwambia hello nimetengeneza, sababu hii object pale tunavyotengeneza object, basi hii function inakuwa inaitwa, ina execute hichi kilichopo humu ndani. Kwa hapa tumetengeneza object, okay. Kwa tukitengeneza tena vile vile, hello nimetengeneza, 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 okay. Kwa ni vitu ambavyo vinaeleweka na nahisi umepata concept. Kwa hivi ndo tunavyotengeneza object kutoka kwenye class, okay. Na hii tushasema hii ni method ambayo ni lazima iwepo kwenye class yoyote ile, ili inahitajika pale unavyotengeneza object lazima iwepo, kwa sababu tukitengeneza hapo object hapa alafu hii method haipo, basi itakataa, itatuletea error, okay. Na hisi hapo umepata picha. So nyumba vile vile hapa kuna hii pia initializing function tunaweza tukaitaka mtu anapotengeneza object apass data fulani fulani. Labda tunaweza tukasema, bwana, unavyojenga nyumba inabidi utuambie aina ya nyumba, ghorofa au ya kawaida. Tukamwambia bwana, inabidi utuambie aina, inabidi utuambie pia ina madirisha mangapi na vitu vingine. So hapa nitasema self dot aina is equal to aina, nitakuelezea jamani, sawa. Self dot madirisha is equal to madirisha. Okay.
Bana, chai kweli nilikuwa na kweli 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 sasa nikalia
Sasa maanake hapa nini kilichotokea hapa ni kwamba self dot aina maana yake
na majiko na mafuta nichemshe kidogo. Basi unapika
yani hii maana yake self dot aina maana yake hii object iliyotengenezwa itakuwa na vitu vifuatavyo, itabeba data zifuatazo, itabeba data ya aina na ya madirisha.
eh? Bana angalia kama kuna kigumu.
Sijui umeshanipata hapo. Hizi maana yake nini? Hizi maana yake ni attribute, ni sifa za hiyo object. Kwa hiyo nikisema self dot labda ainisha ni sawa sawa na aina, maana yake nini? Hii value nilo pass hapa itaenda kuwa assigned kwenye sifa ya ainisha ya hii object. Kwa object yangu itakuwa na sifa zifuatazo.
Ainisha na madirisha. Okay, labda hapa niseme window. Okay, madirisha. Nahisi umeshapata sifa hii. Ainisha na window maana yake ni sifa za object yetu, ni sifa za class yetu, kuwa object yote lazima ina sifa ya ainisha na ya window. Kwa maana yake ni zile value tulizozipasia hapa zitajaza hii, kuwa hii sifa ya ainisha ni sawa sawa na aina tulo ipasi hapa. Vile vile hii hapa sifa ya window ni sawa sawa na madirisha tulopasi hapa. Na hisi utaona hapa, ngoja hapa tu save, utaona labda hapa tu store hii katika variable, tuseme nyumba iliko tu nyumba. Okay, then hapa hebu ni print nyumba Python 3 index.py. Okay, to missing required position aina. Okay, umeona sasa hii imekataa kwa nini? Kwa sababu hii tumeshasema mwanzoni kabisa kuwa hii tunavyotengeneza object lazima hii function itaitwa, na hii function imeshakwambia kwa bwana, mimi nataka upass aina na madirisha. So hapa inabidi kuna variable ni pass. Nilishazungumza hapo kabla kuwa endapo utaita function alafu usipo pass data zinazohitajika lazima ilete error. Umeshaelewa? Kwa hapa itabidi ni pass aina ya nyumba, labda nisema ghorofa, okay, ina madirisha 40. Umeona? Sasa hapa niki run hapa, umeshaona kwa kuna object imetengenezwa hii hapa kabisa. Maana yake object hii imetengenezwa, na ili ujue kuwa, hebu labda tuone zile sifa tulizoziambatanisha kwenye hii initializing function zipo na zina data. Labda tuseme print nyumba, sababu ndo hii maana yake ndo our wote, hii ni object yetu. Object sababu hii self tumeshasema inasimama badala ya object. Hii self object ambayo imetengenezwa kutoka kwenye class fulani, na sasa hii object tumeihifadhi kwenye variable nyumba. Kwa maana yake nini hapa? Hapa itakuwa nyumba dot ainisha. Nataka nijue ainisha imebeba nini na nyumba dot window imebeba nini. Umeshaona? Nikidani hapa itaniambia we bwana, ipo hivi, ainisha hiyo imebeba aina ya nyumba ambayo tulishasema hapa ni ghorofa. Vile vile window madirisha mangapi? Tumeshasema ni madirisha 40. Okay, kwa hiyo hicho ndio kitu kinachotokea. So nahisi tutorial ni nzuri na kwa nani, kwa basic ni vizuri na nimefundisha vizuri nahisi, japo kuna watu nahisi mtakuwa hamjanielewa, lakini naomba nikizungumzie kitu cha mwisho mwisho hapa kwamba labda hapa niwe na function ya kawaida, yaani nikasema def function, labda nisalimie, nataka inisalimie tu, okay. Nikasema console.log nisalimie, labda nikasema mambo vipi, okay. Kwa maana yake nini? Hii nikirun then nikatengeneza Nyumba yangu, alafu nikasema bwana, hebu katika nyumba hii call function inaitwa nisalimie. Umeshaelewa? So nitasema hivi nyumba dot nisalimie. Hii maana yake itaniambia mambo vipi? Ah, okay. Hapa kuna kitu nimefeli. Function zote zile pia inabidi hii self lazima iwe, nimesahau kuambia kwa sababu hii ndo inasimama badala ya object, okay? Kwa maana yake nini? Hii maana yake lazima sasa hivi ita run kwa sababu function zote inabidi ndani upass object ulo itengeneza. Kwa hapa nikisema nyumba yote nisalimie sasa hivi itaenda vizuri, najua. Mambo vipi? Ah, okay, yani sorry guys, I think nahisi hapa nimekosea. Hapa inabidi iwe na print then what is the problem? Nisalimie nyumba yote nisalimie. Sorry guys, hapa inabidi I should pass self. Umeona? So function zote ambazo zipo kwenye class inabidi ziwe na hii keyword self. So nimedhani hapa vitu vimeenda fresh kwa sababu hii ni muhimu kwenye class yote. So ili uitumie object yako ku call function fulani, basi hii neno self ni muhimu. So nahisi hapo tunaweza tukaishia hapo kwa sababu nahisi by basic nitakuwa nimesha kuelewesha. Endapo unataka ufahamu vitu vingi zaidi, unaweza ukaenda ukapitia vitabu tofauti, ukaenda online ukatazama video tofauti, ila hii video maana yake imekusaidia kuelewa msingi wa language hii.